Tuzungumzie Azam. Unaweza kunipa sababu mbili kwa nini Azam hawafanyi vizuri? Azam haifanikiwi, moja, watu waliokuwa pale sio watu wa mpira. Ukimuondoa Idrisa ambaye ni mwenyekiti sasa hivi, ukimuondoa CEO yule nani Popat, wengine wote wanakaa katika timu ile hawadeserve kukaa, ambao wako kwenye nafasi za uongozi wote hawadeserve kuwepo pale.
Popat. Ambao wako kwenye nafasi za uongozi.
I'm telling you. Hiyo moja. Lakini la pili, wanaleta sana unafiki. Mimi ni Yusuf rafiki yangu, amefanya mpaka leo mimi na Yusufu sio hatuongei, tunaweza kusalimiana, lakini zamani mimi Yusufu nikimpigia simu anapokea. Sasa hivi hapokei kwa sababu mimi nawaambia kweli. Wewe ukienda kwa Yusufu pale utakuta wapambe wamekaa chungu mzima, kuna screen kubwa wanaangalia mpira. Lakini ule mpira ukiwa unaangalia pale unachezwa, timu ikifanya vibaya kidogo, mpambe mmoja akisema ah, yule hafai, basi Yusufu anasema fukuza yule kesho aje achukue lake ondoke. Yaani kocha anafukuzwa kwenye screen. Hakuna mpira wa hivyo. Mpira wa hivyo haupo. Lazima ufikie sehemu umewekeza, unless otherwise waseme kwamba wao wanataka kuentertain watu kwamba Azam ipo ilete tu bla bla kwamba ipo, lakini hawana ushindani, hilo jambo jingine. Lakini kama kweli wanataka kwenda kwenye ushindani, kuna watu wengi wanatakiwa wawatoe pale, wawakae watu ambao wanaweza mpira design yao kinatuli na ukwambia.
Na unaamini squad ya Azam FC ukilinganisha na squad za Simba na Yanga kwa squad ya msimu huu, jinsi kikosi kilivyo?
Miongoni mwa timu ambao wamesajili wachezaji vizuri na hela nyingi, Azam ya kwanza. Wale Azam wana gym katika Afrika ya tatu. Ya kwanza iko Senegal, ya pili Nigeria, ya tatu ya Azam. Lakini wana basi ambalo wanapanda timu za Ulaya. Wale Azam wale mishahara yao hakuna anayepata chini ya milioni 4 au milioni.
Iriza hiyo. Kuna muda wanasikika kwamba uwepo wa Simba na Yanga ndio chanzo.
Hapana, wenyewe tu akili zao mbovu. Mimi nilikuwa na Kajumulo na sikuwa na facilities zile ambazo wanazo wale. Sometimes hela ilikuwa haiji. Edo anajua, alikuwa anakuja kwenye timu. Lakini mimi nilikuwa naichukua timu naipeleka kwa Jamali Luambo kule Rufiji, tunacheza mechi tunapata hela, wachezaji wangu wanajikimu. Napata mimi nachukua timu napeleka Tanga, tunaenda kucheza tunapata hela. Tunatoka hapa tunaenda Kilombero tunakwenda, lakini ukitukuta sisi tunacheza na Yanga nakula tatu, ukikutana na Simba anachukua mbili tatu, mpaka watu wakawa wanatuchukia, wakawa wanaungana kutaka kuiangusha Kajumulo. Ni mipango tu bro. Mimi leo nakutaka kukwambia watu wa maana sawa sawa. Achia nyie wachambuzi, lakini ile Azam nipewe mimi, nipewe Saidi Tuli, nipewe mtu mmoja anaitwa Juma Simba Gaddafi. Wallahi wa bilahi sisi tunakuwa bingwa miaka 10 au wenyewe tunasema hatutaki ubingwa. I'm telling you.
Kwa nini kwenye list yako umemtaja mtu ambaye ameni interest kidogo na anataka kuuliza kwa nini umemtaja yeye huko?
Irudie hiyo, hebu irudie hiyo.
Yupi? Maana nimetaja Juma Simba Gaddafi, nimemtaja na Saidi Tuli.
Saidi Tuli.
Saidi Tuli kwanza amenyoka moja. Pili, mimi nishafanya naye kazi kwenye timu za mikoa Dar es Salaam. Tuli anajua mipango sana. Tuli kwanza yuko serious, wachezaji wanamkubali, ni mtu ambaye ana ushauri mzuri, ni mtoto wa mjini, anajua mbinu.
Mtoto wa mjini tu.
Mpira wa Tanzania robo tatu, mbinu, mambo mengine yana robo.
Na watu ukisema mbinu ni zile za kiufundi au ni zile
Na Tuli siku hizi hatumuoni kabisa hata na Simba.
Mbinu za kiufundi hizo zinakuwepo kwangu mimi, nakuwa tayari nishazifanya kama mwalimu au na mwalimu mwingine yoyote. Lakini sasa mbinu za nje ambazo unatakiwa kucheza, usifikiria kwamba hivi leo Simba wanavyocheza na hizi timu hapa za kutoka nje au Yanga wakifanya mbinu ambazo lazima zifanyike, hatutaki kuziweka bayana. Huko tunakokwenda tunafanyiwa mbinu chafu kuliko sisi ambazo tunawafanyia hapa. Na sisi tumeshtuka sasa hivi ndo angalau tuna perform, lakini zamani tulikuwa tunapigwa kila tunakokwenda kwa sababu hiyo.
Sports Arena.